Hii ni Bugoma TV. Habari.
Mvua ilianza kunyesha muda wa saa 3 usiku mpaka saa 12 asubuhi siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili. Maji yakatoka kwa wingi na chemichemi zikafumuka sana. Asubuhi hiyo ya Jumapili mimi nikaamka kuja kuangalia raia wangu, nilivyoona maji kwangu yamefurika, nikaja kuwaona raia. Ndio nikakuta hali hii, watu wamebomokewa na nyumba, wanakimbiza mizigo kutafuta sehemu pa kujihifadhi kwa muda, na mpaka wa sasa wengi wamejihifadhi pale kanisani, wengine nao wamepata misaada kwa majirani ambao hawajafikiwa na janga hili la maji.
Mahindi yote yameozea humo kulingana na maji ambayo yameweza kufurika mashamba yetu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Basi kuna tumpunga na huwa tunajitahidi kulima kidogo, lakini kama unavyoona tumpunga tule juu kule tuna mavumbi vumbi mengi. Ni kulingana na maji yalivyotufurika, tule ni tulitojaribu kuinuka kidogo kulingana na kajua ambako kamewaka kidogo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kumbe nayo pia tunaombeni kwa kweli kama serikali ijaribu kutuangalia kwa jicho la tatu kwa ajili ya kuweza kutusaidia kuweza kupata chakula, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Mimi ninachoomba mkuu wa wilaya, kweli maji tunayotumia ni machafu na yenyewe ni changamoto kwa ajili ya miili yetu. Tulikuwa tunaomba ili mtusaidie madawa. Kitu cha pili, hata sehemu ya kulala tunalala sehemu ambayo ni mbaya.
Mvua hizi zimetuathiri hapa Kosovo kwa maana ya kijiji cha Bulembo, lakini kuna kijiji cha Kaburonge kwa maana hii kata ya Litapunga. Kuna maeneo mengi hata Ugala kwa mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri nako kumeathirika. Ukienda manispaa, kwa kweli yako maeneo mengi. Mimi ninawaahidi kwa niaba ya serikali katika wilaya yetu ya Mpanda, Mheshimiwa Rais amesema lazima tuwafate mlipo, tuwasikilize na serikali tutimize lile jukumu letu la msingi tunalopaswa kulitekeleza kwenu. Tutaacha hapa unga kilo 200, tutaacha pia maharage kilo 40, tutaacha neti 120, lakini katika hizo 120, 40 zitaenda kule kwa wale wenzenu pia ambao wako kambi ya pili Kaburonge. Tutaacha dawa za kutibu maji vidonge 400. Tutaacha magodoro 10 na mengine yatakwenda kwa wenzenu kule mheshimiwa. Kule ambapo na kwenyewe kuna kambi kama hii na kwenyewe yataenda 10. Maturubai 9 pamoja na blanketi 37.
Lakini ndugu zangu, ni mimi rai yangu kwenu, mwaka huu kwa kweli uwe ni mwaka wa kipimo upande wetu, kwa sababu mvua zimekuwa nyingi, kwa maana ya maeneo yale ya kujenga yenye sifa za kujenga, hatuhitaji kuwafuata mainjinia waje kutupimia udongo. Manake maeneo yote ambayo hayafai kujenga yameshaonekana. Hivyo kwa kuwa hakuna anayeweza kutabiri mwaka unaokuja utakuwaje, basi kwetu iwe ni sehemu ya elimu tosha tuweze kuchukua hatua walau tutakapoanza kuboresha sasa miundombinu yetu, kwa maana majengo yetu, tuangalie basi walau sasa sehemu ambazo ni nchi kavu, maeneo ambapo panakuwa na sifa ya kuweza kujenga makazi yetu.
Sasa rai yangu kwenu, kwa wale ambao mtaenda kujenga makazi, ardhi ya huku tumeiona, si ndio? Na kuna baadhi yenu wanasema kwamba sisi hatuwezi kujenga, tunajenga tu kwa muda. Jamani, muweke makazi yakae vizuri, ili hata mvua zitakavyonyesha nyingine tusipate haya madhara ambayo yametokea kwa kiasi kikubwa namna hii. Sawa eh? Tofali ya kuchoma sio dhambi, ukaitumia ukakaa kwenye makazi ambayo yanakupa usalama. Na hata msingi, mwangalie msingi namna ya kuchimba, usiweke msingi wa kuweka tofali moja tu, hapana, kwa sababu mvua ikinyesha inatitia kwa haraka.
Wote tumeshaona hali ya hewa ndio hii, na hatujui mvua za mwakani zitakuwa kwa kiasi gani.
Tunashukuru kunipa kwa kweli. Nashukuru yani hapa. Sijui nitasemaje mama. Mbarikiwe sana. Namshukuru Mama Samia Suluhu kutupa kweli. Yaani huyu ni mama yetu huyu.
Yaani mimi nimejisikia faraja mimi Mheshimiwa Diwani wa kata ya Litapunga pamoja na wananchi wetu. Napenda kusema kwamba namuombea afya njema rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, anapambana sana.
Hii ni Bugoma TV.